Zompah vipi? Ongea nini?
Nimepoteza kaka.
Wewe ulichokipoteza ni nini? Ongea mimi nikuelewe. Sasa usiponiambia mimi nitakuelewa vipi? Nini ulichokipoteza?
Nimepoteza ndugu yangu, nimepoteza.
Nini?
Nimerudi kule kwa mganga ili nikamilishe kazi yangu. Maana niliambiwa nirudi nikakamilishe kazi. Sasa nimeenda kule nimeambiwa mganga tayari ameshakufa. Ina maana hamna chochote tena ambacho kinaweza kuendelea.
Mimi nikusaidieje kama mtaalamu amekufa? Ndio unakuja unalia ndani ya hii nyumba, unapiga makelele huko nje. Unanitia aibu unajua. Wewe umenifuata mwenyewe, ukataka msaada wa kupata maisha kama ya kwangu wewe mwenyewe, na nikakupeleka kwa miguu yako kwa mganga wewe mwenyewe, mkakubaliana masharti wewe mwenyewe. Sasa unachokitaka ni nini?
Kesanti. Kesanti, wewe ndio ulinipeleka ndugu yangu.
Sasa ndio ni mimi, ndio ni mimi.
Wewe ndio ulinishauri kwenda kaka. Niambie sasa nifanye nini? Sasa kaka amekufa, tunafanyaje sasa kama amekufa?
Kazi yangu imeisha, imeisha. Naomba utoke nje. Naomba utoke nje. Masuala masharti umeyapatia umeyakosea, mimi hayahusiani. Ila nilipokupeleka ni sehemu sahihi. Naomba uondoke.
Kaka, mama amekufa kwa sasa.
Naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu.
Mama amekufa.
Mimi nina safari zangu, usiniharibie mudi, naomba utoke. Nakutia chuma unajua, ondoka nimesema.
Kaka huyu mama amekufa huyu. Kaka baridi tu. Mama kama ananiambia hivyo mwanangu Kesanti.
Hapana Zompah, siwezi kukupa baraka zangu kwenye safari hiyo. Hiyo sio safari nzuri baba. Tafuta kazi, tumia nguvu zako kwenye utafutaji mwanangu. Hizi pesa za haraka haraka unazozitafuta, unazoziharakia, utakuja kujutia huko baadaye mwanangu. Siku zote watu wanasemaga majuto ni mjukuu. Sasa sitegemei kama na wewe unataka kuwa mjukuu wa majuto. Achana na habari ya tamaa. Hizo tamaa za pesa, mali, sijui nini haviji kukusaidia lolote mwanangu.
Mama, naomba nisamehe sana mamangu. Najutia yote niliyofanya katika maisha yangu mama. Nimepoteza mwanao mama. Nimepoteza, nimeshindwa kuishi katika hekima na busara zako mama. Sijui nini hatima ya maisha yangu mama. Tayari nimetumbukia katika shimo la moto. Nimekutoa duniani kwa mikono yangu mama. Nimekupoteza kwa mikono yangu mama.
Samani, kuna jambo nilikuwa nataka niongee na wewe.
Hivi kwa mume wako kama wewe ushakula chumvi nyingi, afu unisimamishe mtu kama mimi, una mbele wala nyuma, unakoza ulivu hivi, unaweza ukanilisha mimi na hiyo minywele yako kama mzukule, ujipendi. Ah, nikushauri kitu, simamisha, tunaendana nao jitu zima ovyo na ukome kunifuatilia. Kwanza una dada zako nyumbani wakufundisha adabu,
Nisikilize kwanza basi.
nikusikilize nini? Hivi una hata aibu? Ah.
Size. Mama.
Mwanangu huyo. Karibu baba.
Asante.
Za huko utokako mwanangu.
Salama tu mama.
Naona umeniletea kimzigo. Zompah mwanangu. Unataka ufanye nini? Eh? Sijakulea hivyo baba. Acha haya nayo yapite. Kwani tukiziakiwa tunatoboka wapi baba? Haya ndio maisha yetu. Hata tukichekwa hatuna haja ya kupigana hii vita. Wahenga wanasema si kila vita inahitaji ipiganiwe. Vita nyingine unatakiwa uiache ipite tu.
Hey! Mbele zege nyuma nondo.
Oya Zompah, mwanangu mimi leo siwezi kuelewa kivyo vyote yani. Yaani leo mimi nataka mali yangu kivyo vyote yani.
Ndugu yako kaka, mimi ndugu yako.
Ndugu yangu kwenye mali yangu. Wewe ndugu hiyo hakuna mwanangu. Ndugu kwenye mali yangu.
Tunadhalilishana babu.
Ah, hamna mwanangu. Mimi leo kivyo vyote bwana, mimi nataka mali yangu mwanangu. Yaani hapa siwezi kuondoka bila mali yangu. Wewe kana muda gani babu eh?
Kidali. Vumilia siku mbili tu, vumilia.
Sio hujapata mwanangu. Yaani leo hapa, yaani hapa kinachomata leo natakiwa niondoke mimi na mali yangu. Yaani kivyo vyote kilolote mimi naondoka na mali yangu mwanangu. Mimi leo kivyo vyote bwana, mimi nataka mali yangu mwanangu. Yaani hapa siwezi kuondoka bila mali yangu. Wewe kana muda gani babu eh?
Kidali. Vumilia siku mbili tu babu nakugea.
Sikumbe hapana mwanangu, watu mara ngapi umekuwa ukiniambia masuala ya siku hivyo hivyo mimi nimekuwa nakuvumilia eh?
Pata mwana sasa.
Ah, mimi siwezi kukuelewa mwanangu.
Sawa basi.
Yaani leo kivyo vyote mimi nataka mali yangu tuondoke nayo.
Niachie basi kwanza, niachie kwanza basi nakugea babu.
Ah, mimi siwezi kukuachia, nikuachie kati hujanipa hela yangu. Nipe hela yangu mimi nikuachie eh?
Mbona piga kishamba hivi?
Unajua bro mimi namdai hela yangu huyu.
Sasa ndo mpigania hapa nyumbani kwangu? Wewe pa kupigania kote umekosa hadi hapa. Kwa hiyo umeona hii ndio sehemu ya kupigania?
Mimi brother namdai. Ah, brother unajua mimi namdai huyu unajua. Ana alafu.
Kwa hiyo hili ndio eneo la kupigania?
Sawa lakini hela yangu kashaka nayo muda mrefu bwana.
Acha habari ya kishamba chola bwana nini? Mbona mnaleta habari za kishamba hapa nyumbani kwangu? Nyumba ya Kibosile ina utulivu wa kutosha. Sitaki wa mambo yenu. Chola usije ukanipakia si hapa.
Sema baridi mwanangu, sema tutaonana.
Ondoka bwana.
Wewe brother unajua hela yangu mimi nikakaa nayo muda gani eh?
Shingapi? Sawa, shingapi si utapewa naye mwenyewe, mtapeana kwenye mita. Kwanza chola hapa.
Sema baridi mwanangu. Wewe umesikia mwanangu?
Chola, acha kuongea.
Sema tutaonana alafu fresh.
Vipi wewe? Wewe vipi? Zompah. Zompah. Karibu.
Asante sana ndugu yangu. Mimi nashukuru kwa msaada wako. Lakini sijategemea kabisa ni kukuona katika mazingira kama yale. Nimefurahi sana kukuona. Sababu unajua toka tulivyoachana kipindi kile katika masomo na nini, Sijajua ni ndugu yangu ulipoteleaga wapi. Kwa hiyo hapa ndo kwa wazee ama nini?
Zompah, unanichukuliaje wewe? Hapa sio kwa wazazi. Hapa ni kwangu mimi. Na kile unachokiona hapa ndani ya hii nyumba kinanihusu mimi. Hapo ulipoegemea hilo gari. Mimi sitembei kwa mguu sasa hivi bro. Nina maisha yangu binafsi. Mimi kama mimi nina maisha ambayo na uwezo wa kujitetea, naweza kufanya chochote. Mimi nakula ninachokitaka, sio ninachokipata bro. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Na leo hii hali mimi imenishtua sana, afu sijaipenda. Sikutegemea kukukuta hapa, nitegemea hata unawapasua pasua watu huko matumbo manini au mtu fulani ma story makubwa huko. Lakini bro, katika maisha haya hali hii nini sasa? Nini kinachoendelea kwako?
Sasa yani kwa hiki kipindi kifupi ambacho tumeachana mimi na wewe, kwa hiyo miaka miwili mitatu ndo umewezaje yani kuwa na mali kiasi hichi?
Unajua mafanikio wala sio muda mrefu. Huwa yanageuka sekunde moja tu. Sekunde moja tunaweza kubadilisha maisha yako. Yaani ni kitu kidogo sana ambacho kinaweza kikabadili historia ya maisha yako. Naamini hicho kitu nakielewa. Na hatupati kwa sababu ya kutafuta sana, tunapata kwa sababu ya muda. Muda tu ndio ambao huwa unaongea. Lakini pia unatakiwa kuelewa kwamba maisha sio bahati. Ila kila kitu huwa kina formula. Kama wewe unakumbuka ulikuwa ukiwa shuleni, kuna formula za usomaji uweze kufaulu mtihani, kuloweka miguu sijui kwenye maji ili ukeshe. Si unakumbuka? Na ndio maana ulikuwa ukija darasani ulikuwa una perform vizuri eh. Kwamba nakumbuka kuna issue moja kwa mfano sijui is the desire of no. What say kwamba ulikuwa unasema is the desire of African people to return their lost independence and their freedom. Eh? Kiingereza kingi, lakini leo hii zile ni formula za kitabu, sasa hizi ni formula za pesa, kwamba zina njia yake. Na hizo njia mimi nataka niseme kwamba nitakusaidia. Yes, nitakusaidia. Na ni kwa sababu moja tu. Leo hii naingia kwenye mahoteli makubwa nyota 5 ngapi, kuna Vingereza fulani hata vya kuniambia bwana hii ni toilet. Maana kijijini utakuta chooni, ila huku bwana ni toilet. Umeona? Kwa hiyo at least kuna upeo ambao ulikuweza kunisaidia. Ulikuwa unanisaidia sana. Hata kwa kunipa majibu nini. Kama unavyojua darasani mwenzako vilikuwa vimekaa upande. Kwa msaada ule ambao uliweza kunisaidia na sijai kuwa na magomvi na wewe, nitakusaidia na wewe pia.
Kweli nimeamini ndugu yangu. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Narudia kusema maisha sio bahati, ila nitakusaidia. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu. Unatakiwa kuwa mjasiri na uwe mtu mwenye maamuzi ambayo yameamua. Yaani maamuzi yaliyoamua unayajua. Yaani usiamue tu kwamba ukawa unabadilika badilika. Amua. Utakwenda kubadilisha maisha yako. Na mimi nitakuwa tu kama njia, ila mimi nitakusaidia, ila wewe ndio utakayekamilisha hayo maisha yako wewe mwenyewe. Utayabadilisha kabisa, kila kitu utakwenda kukisahau.
Mimi yani nina maisha magumu zaidi ya hivi ambavyo unaniona. Nitashukuru sana kwa msaada wako kaka. Nitashukuru sana.
Enjoy bro. Everything is done bro.
Yaani mama, sisi ninavyokuambia kuanzia leo umasikini tena basi.
We.
Umasikini na sisi basi. Sisi tunakwenda kuwa matajiri mama.
We.
Niamini mimi.
Hey, jamani, yaani Zompah leo umejua kunifurahisha. Ila sasa cha ajabu umenikumbusha mbali sana. Enzi hizo niko na babako. Babako alikuwa na ndoto kama zako. Kuwa mke wangu, yani kuanzia leo sisi umaskini basi, mke wangu wewe utaenjoy sana, sio nini, kiko wapi? Mwisho wa siku ndugu yangu kaniacha, hata ulisi wa baskeli tu hapa hamna.
Wewe subiri uone mama. Sema nisamehe sana mwanangu. Mimi sio kama nimependa kukuchelewesha wewe kwa hela yako, ila Kuna muda mwingine unajua mazingira yanakuwa yanagoma kabisa. Ni mtu unajitahidi uko force ila inakuwa ngumu mwanangu. Kwa hiyo utanisamehe babu, wewe ndugu yangu.
Sema mwanangu wewe kuna vitu vingine unakuwa unazingua kwa sababu ile umekaa na muda gani unadhani mwanangu eh? Ndio maana hata siku tulivyokutana kule mimi nikakumind kwa sababu hela sio kukaa na muda hivyo. Afu kila siku tukikutana mwanangu wewe unanipiga sukari tu mara leo hivi kesho vile mwanangu. Sema hapa baridi.
Haina noma ndugu yangu.
Hapa baridi.
Mimi naelewa mwanangu, ila tusameheane, mazingira mengine yaende kama kawaida ndugu yangu.
Fresh, haina shida.
Poa.
Zompah, kiukweli nimefurahi sana kwa ujio wako na nimefurahi sana kwa maamuzi yako. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka nikuulize, unaishi na nani nyumbani?
Mzee tayari ameshafariki. Tumemzika mwaka jana. Sasa hivi naishi tu na mama.
Unaishi na mama. Sawa. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kidogo sana. Naomba umwambie mama kwamba unatoka.
Mama, nimekuita hapa mama nikwambie kwamba mimi nina jambo la muhimu sana.
Jambo gani hilo?
Jambo hili ambalo linaweza likasaidia kubadilisha maisha yetu kabisa. Yaani linaweza likasaidia sisi kuishi maisha tofauti na haya ambayo tunaishi ya kudharauliwa, kuonekana sisi ni maskini kila siku, tunachekwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata kazi mama. Natakiwa nisafiri, lakini baada ya siku 2 au 3 nitakuwa nimerudi. Na nikifanikiwa kwenda kule mama, nikirudi nitarudi na pesa nyingi ambazo zitasaidia sisi kubadilisha kabisa maisha yetu mama. Yaani itafikia kipindi sisi mama tutaishi katika nyumba nzuri. Tutamiliki magari mama, tutaishi vizuri. Kwa hiyo nimekuja mamangu nikuage. Nimekuja mamangu nikuage ili niweze kuelekea huko. Uniombee kwa Mungu mamangu niende salama na nirudi salama pia.
Sasa Zompah mwanangu, wewe umeona wapi kuna kazi ya kufanya siku mbili tu afu ukapata pesa nyingi ambayo itaweza kutubadilishia sisi maisha? Kazi hizo si za wizi hizo mwanangu. Wewe unataka kuwa jambazi?
Sijajua ni kazi gani, lakini nimekutana na rafiki yangu ambaye mimi nilisomaga naye. Yeye pia anafanya kazi hiyo mama. Ana maisha mazuri sana, tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa mimi namjua. Lakini yeye pia amefanikiwa kupitia kazi hiyo mamangu.
Hapana Zompah, siwezi kukupa baraka zangu kwenye safari hiyo. Hiyo sio safari nzuri baba. Tafuta kazi, tumia nguvu zako kwenye utafutaji mwanangu. Hizi pesa za haraka haraka unazozitafuta, unazoziharakia, utakuja kujutia huko baadaye mwanangu. Siku zote watu wanasemaga majuto ni mjukuu. Sasa sitegemei kama na wewe unataka uje kuwa mjukuu wa majuto. Achana na habari ya tamaa. Si umenielewa mpaka hapo? Hizo tamaa za pesa, mali, sijui nini haviji kukusaidia lolote mwanangu.
Sasa mama, kwani kibaya kiko wapi mamangu? Mbona rafiki yangu yeye anaishi vizuri na kazi ambayo anaifanya ndio hii hii. Analala pazuri, ana gari. Mbona amefanikiwa kupitia kazi hii? Sasa kwa nini mamangu unashindwa kunielewa lakini?
Hapana, nisingekupinga, ila sio kwenye safari ya ujuha. Najua mwenyewe ndio utakuwa wewe. Achana na hizo habari zako. Kama ni umaskini, sijui kuzihakiwa, sijui kufedheheka, hacha tufedheheke, ila tuishi mahali salama, kwa amani na furaha. Achana na hizo pesa ambazo si nzuri kwako.
Zitakuja kukuhatarishia kabisa na usije kuishi kwa amani. Tumeelewana mpaka hapo? Baba, fanya kazi kwa nguvu zako, upate pesa zako za halali.
Yaani tatizo mama wewe, kila mimi kitu nitachokuambia kizuri yani lazima utanipinga tu yani.
Wewe unachokata wewe ni nini?
Sasa hatufiki muda wote tunatembea tu hatufiki ndugu yangu. Ina maana kazi ndio tumekuja kuifuata huku kweli?
Zompah, wa kuchoka ni wewe au mimi? Eh? Unanivunja moyo sasa mimi. Mimi sina shida. Mwenye shida ni wewe. Mimi nimekomaa kutoka huko mpaka nakokwenda, mimi ninachokifuata ni kwa ajili yako tu wewe. Unanivunja moyo bwana. Kwani tusiende? Eh? Pamebaki padogo sana hapa, hebu twenzetu bwana.
Sasa tatizo hatufiki, yani hatufiki tu.
Jambo limeisha hili. Zompah, hutaki pesa, hutaki pesa. Sema. Unataka eh?
Sawa, twende tu.
Twende bwana Zompah.
Sawa. Nimeamini leo mama. Ama kweli siku zote majuto atabaki kwa mjukuu tu mama. Kwa Mungu nitajibu nini kaka Jagwa? Nitajibu nini kwa Mungu kesho hivi?
Pole sana Zompah. Mimi naamini kwa sababu umeshalijua kosa lako, kila kitu kitakuwa sawa. Wanafilosofi wanasema nyakati ngumu ulizopitia usiziweke karibu kwa kuzikumbuka. Unavyozikumbuka ndio zinavyozidi kukuumiza. Hebu angalia, stori inatosha sana kuonyesha kwamba kila kilichokifanya kwa kwenye makusudio yako. Huenda kosa lako ni tamaa tu za mali na maisha mazuri. Unachotakiwa kufanya kumrudia Mungu wako na kuomba msamaha bila kuchoka. Mimi naamini kila kitu kinaisha na kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu ndo tayari ishatokea. Hamna kitu ambacho unaweza ukafuta. Tayari ushaandikia peni man, huwezi kufuta zaidi ya kuchafua zaidi. Pole sana man.
Najutia yote niliyofanya kwa mikono yangu. Nisamehe sana. Na pia naomba unisamehe mama yangu huko ulipo. Naomba unisamehe sana mama. Nimepoteza kwa ujinga wangu. Nimepoteza kitu muhimu katika maisha yangu. Nimepoteza mwenendo mzima wa safari ya maisha yangu.
Oh, dunia eh, oh, ukatili, wivu, chuki, hasira, lawama vimetawala. Upendo, amani, utulivu, furaha havipo tena. Ukatili, wivu, chuki, hasira yametawala. Upendo, amani, utulivu, furaha havipo tena. Ana wasiwasi, yupo tele, kisaka amani, amani imejificha. Ana wasiwasi, yupo tele, kisaka amani, amani imejificha. Manyanyaso, giza tele limetanda, ukombozi nao unapatikana. Kaza moyo, utafika ushindini. Hatima yako Mungu anajua. Manyanyaso, giza tele limetanda,